Kwanza ni washukuru Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kunialika kama mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 48 kwa Umoja wa Vijana wilaya yetu hii ya Ikungi. Lakini pili, niwapongeze sana kwa kuwa waadilifu lakini wasikivu kwa kile ambacho kinasemwa na chama. Tulikuwa na uchaguzi mdogo hapa wa marudio ambao tulifanya tarehe 4, lakini baada ya kero kubwa ya wananchi kusema kwamba hakuna choo kwa ajili ya shule hii hapa, shule shikizi, Chama cha Mapinduzi kilitoa maagizo kwa Umoja wa Vijana kwamba kuelekea kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa CCM, waje hapa, waje wachimbe shimo la choo litakalokizi viwango ili liweze kumudu wanafunzi ambao wako hapa. Niwashukuru na kuwapongeza sana kwa kuchukua hatua na leo wamekuja kukamilisha lile ambalo waliagizwa na Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana. Na huu ndio umoja wa vijana tunaohitaji. Tunahitaji umoja wa vijana wenye tija kwenye chama. Lengo la Chama cha Mapinduzi kuwa na jumuiya hizi ni kukisaidia chama hichi. Kwa hiyo tunawashukuru umoja wa vijana kwa kuja kutekeleza maagizo ya chama kwa kufanya kazi kubwa ya kuchimba shimo la choo ambalo litakizi vigezo na kumudu wingi wa watoto watakaokuweko hapa na hata watakayeongezeka. Ninawapongeza sana na kuwashukuru kwa hilo. Nitoe rai kwa umoja wa vijana, muendelee na haya ambayo mnaendelea nayo kwenye kata zingine, kwenye matawi mengine, sehemu ambayo kumekuwa na changamoto, lazima kama chama sisi ndio wa kwanza kureact kwa ajili ya kuisaidia jamii. Ndio maana kuelekea maadhimisho haya tunapaswa kufanya kazi za kijamii, kazi za kiuchumi, lakini na kazi za kisiasa. Chama cha Mapinduzi ndio kenye kuongoza nchi hii. Vyama vingine vina kazi ya kukosoa, lakini hawana mahali ambapo wanaweza kwenda kuchimba shimo la choo, wala hawana mahali ambapo wanaweza kwenda kujenga shimo la choo. Lakini kwa kuwa serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, sisi tuna jukumu la kuisaidia serikali pale ambapo tunaona kuna changamoto ya kutumia nguvu kazi, kwa kuwa tuna umoja wa vijana, ni nguvu kazi ya taifa hili kwenda kuhakikisha ile changamoto inatokea, inatatuliwa. Na niwashukuru kwa kuja kutatua changamoto hii, kama ambavyo ni jukumu lenu kama vijana kuhakikisha vijana wengine ambayo wanaendelea na masomo wanasoma bila wasiwasi, lakini wanapata huduma zote stahiki kwa ajili ya vijana wenzenu, kwa wa vijana hawa wa Chama cha Mapinduzi. Tuwashukuruni sana. Lakini nitoe rai kwa serikali. Chama cha Mapinduzi kupitia umoja wa vijana tayari tumechimba shimo hili. Niiombe serikali, mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi, ni muda sasa wa kuja kuhangaika ili wahakikishe shimo hili linajengwa, ili lisije likakaa tena hapa likawa sababu ya kuumiza watoto wetu. Kwa hiyo waje walifunike shimo hili lijengwe ili liweze kutumika na kuondoa hiyo kero ambayo ilizungumzwa na wananchi hawa. Lakini pia niwaambie wananchi, kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan, tayari tumeongea na mkurugenzi, lakini tumeongea na mheshimiwa mbunge, tunakuja kuongeza madarasa hapa, lakini tunakuja kupaua haya madarasa yaliyoko hapa ili kuhakikisha watoto wa Kitanzania wote wanapata elimu kama ambavyo Daktari Samia amekusudia. Kwa hiyo tuendelee kuiamini serikali yetu, tuendelee kukiamini chama hichi, ndicho chama kenye nia ya dhati ya kuwasaidia Watanzania. CCM oye! CCM safi! Mama Samia hoye! Niwaleteni salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ikungi, Mzee Mika Tano Likapakapa. Anawasalimia sana watu wa Mtunduru, anawapongeza sana kwa uchaguzi mliofanya na kutupa ushindi wa 100%. Tunawashukuru sana. Anaendelea kuwapongeza, amesema anawapenda sana.
Tuendelee kujipanga na uchaguzi unayokuja wa kumpata diwani, kumpata mbunge, lakini kupata kura nyingi za kishindo kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana na niseme kwa hizi sherehe za Chama cha Mapinduzi kwa jumuiya ya vijana, basi tunahitimisha leo muda huu hapa Mtunduru ili tukaendelee na majukumu mengine. Asanteni sana, Mungu awabariki.